Sanjari na kulike, kushare pamoja na kucomment. Katika kipindi chetu cha Ijue Siasa na Diplomasia ya Afrika, tukiwa bado tunaangazia vurugu na suluhisho, vurugu zinazoendelea katika nchi ya Congo, vita vinavyotokana na uvamizi wa jeshi la waasi wanaopewa msaada na serikali ya Rwanda, jeshi hili ambalo linatambulika kwa jina la M23 au M23. Ndugu zangu, tukiwa bado tunaendelea kuangazia msamiati wa vita vya ukanda ambavyo huko nyuma katika kipindi kilichopita tulizungumzia msamiati huu ambao umekuwa ni maarufu na umeshika hatamu hasa katika kipindi hiki cha vurugu za nchi hizi, vurugu hizi zinazotokana na waasi zinazoendelea kutokea katika nchi ya Congo. Tunapaswa kufahamu kwamba haya yote ambayo yanayotokea katika nchi ya Congo, vita vyote ambavyo vinavyotokea katika nchi ya Congo, si tu kwa sababu ya kutetea kabila fulani ndani ya nchi ya Congo, bali mpango huu ni mpango mkakati wa muda mrefu ambao nyuma yake kuna msukumo wa mataifa ya magharibi yaliyoko chini ya Myahudi. Watu wengi sana tunapozungumzia Myahudi hutaka kunasibisha kutokana na imani zao, lakini si kweli. Watu hawa hawamtambui ni nani Myahudi, malengo yake ni nini katika nchi za Afrika Mashariki na Kati, lakini pia katika nchi za Mashariki ya Kati. Mfano, leo umesikia juzi kwamba Rais mteule wa Marekani Donald Trump ametangaza rasmi kwamba anataka aimiliki Gaza kwa kutaka wakazi wote wanaoishi katika mji wa Gaza basi waondoke ili yeye abakie pale kwa kisingizio cha kujenga mji huo. Hii fikra ya kuwahamisha Wapalestina na kuiweka taifa la Israeli ndani ya ardhi ya Palestina haijaanza jana wala haijaanza juzi. Ni fikra ya muda mrefu na mkakati wa muda mrefu ambao mkakati huu unatokana mara tu baada ya Mayahudi waliokuwa wanaishi nje kuandika barua rasmi kuliandikia Baraza la Umoja wa Mataifa ambalo walilolitengeneza wao kwa maslahi yao na kwa kuwatumikia wao. Wakaandika barua rasmi ya kuonyesha kwamba wao wamechoka kuishi katika nchi za uhamiaji na hivyo wanataka kurudi katika nchi yao ya ahadi ambayo ni nchi ya Israeli. Kipindi inaandikwa haya, tayari Israeli haipo katika ramani ya dunia, lakini ilifosiwa na kuwekwa mkakati maalumu wa namna gani wanaweza wakarejea. Kwa hiyo kilichofanyika ni kuwarejesha Mayahudi kwa njia ya kilimo na kuchukua ardhi katika njia ya uwekezaji. Kisha baadaye ndipo walipoanza kugeuza mada na kusema kwamba hawawezi kuondoka katika ardhi ile kwa sababu ardhi ile ni ya kwao. Lakini haya yote yalifanyika wakati gani? Siri ya haya yote inapatikana katika kitabu kinachoitwa The Protocol of Yahudi. Kitabu hichi kimetafsiriwa katika lugha ya Kiarabu. Kitabu hichi kimetafsiriwa katika lugha ya Kiingereza. Kitabu hiki kimetafsiriwa katika lugha ya Kifaransa na lugha nyingine kubwa, Kihispanyol, Kirusi pamoja na lugha zingine. Lakini kitabu hiki kiliandikwa mwaka wa 1901 Ambapo ndani ya kitabu hicho kuna ajenda 24. Ajenda hizi ni maalum zinazoonyesha juu ya mkakati wa Mayahudi, namna gani wanaweza kuwa superpower na kuitawala dunia, na ni hatua zipi ambazo wanazotakiwa kuzifanya ili kuhakikisha kwamba wanaitawala dunia. Kwa hiyo sehemu ya kwanza wakawa wameunda Baraza la Umoja wa Mataifa ili watakapokuwa na jambo lao wakilitoa basi liweze kupokelewa, lisipite lipite bila kupingwa. Sehemu ya pili ni kumiliki vyombo vyote vya habari ulimwenguni. Kwa hiyo leo tunavyozungumza, unapozungumzia mfumo wa vyombo vikubwa vyote vya habari ulimwenguni vimemilikiwa na Myahudi. Ndio maana leo unaweza ukatokea wewe ukafanya jambo jema, ukakataza maovu, hauwezi ukapata sapoti. Na mathalan hata katika masuala ya mziki, ukitunga mziki na ukaimba mziki ambao una maana, mziki wenye maadili, hauwezi kupata sapoti. Lakini ukitunga mziki ambao kazi yake ni kuamrisha watu walewe, ukitunga mziki ambao kazi yake ni kuamrisha watu wazini, ukitunga mziki ambao kazi yake ni kuamrisha mambo machafu, ukitunga mziki ambao ukiamrisha ndani yake pakawa watu wanafanya mambo yao uchi hadharani, utaona kwamba mambo hayo yanachukua nafasi kubwa, na pengine yule mwimbaji anaweza akapata tuzo kubwa kama ambavyo leo tunavyoona. Lakini nini kilichofanyika? Kwa sababu wanatumia vyombo vya habari kwa ajili ya kueneza mambo yao na kugeuza fikra za watu zielekee huko, ilhali wao wakiwa na mlengo mwingine, kwamba fikra za watu zipumbazike na mambo hayo ya laghai za kidunia, halafu wao wanapita upande wa kulia kwa maana ya kuwazunguka na kuja kuwatawala. Ndio maana leo unaweza ukaona kwamba moja kati ya vitu walivyofanikiwa ni kuona habari za nchi zetu sisi za Kiafrika zinatangazwa na wao mataifa makubwa, lakini vyombo vinavyotumika kutangaza habari zetu hazitangazi kwa wema. Kila habari inayotangazwa ni maovu yaliyomo ndani ya bara la Afrika. Kila habari inayotangazwa ni aibu zilizomo ndani ya bara la Afrika. Na wao wanapokuja kutoa misaada wanatangaza kwamba wamekuja kutoa misaada. Hii maana yake ni nini au falsafa yake ni nini? Falsafa yake ni kwamba kutuondoa katika ile hali ya sisi kutokujiamini, ili tusije tukajiamini kwamba tuna uwezo wa kufanya mambo yaliyokuwa makubwa ambayo pengine yatawashinda hata wao. Hiyo sehemu ya kwanza, kwamba tuamini tu kwamba mzungu ndiyo suluhisho la mambo yote. Mzungu ndiyo ambaye anaweza kufanya kila jambo. Ndio maana leo si ajabu kukutana na mzungu, Mwafrika kukutana na mzungu, kitu cha kwanza atataka amuombe hela, kitu cha kwanza atataka amtatulie shida zake, kwa kuamini kwamba mzungu ndiyo kila kitu. Lakini haya yote yametengenezwa na mfumo wa vyombo vya habari. Halikadhalika vyombo vya habari hivi hivi ndivyo ambavyo vinavyochangia kwa kiasi kikubwa kuleta uchochezi kati ya taifa moja na taifa lingine, lakini uchochezi wa ndani baina al-ahzabi asiasia, kati ya vyama vya kisiasa au kuchonganisha kati ya serikali na wananchi wao. Ndio maana katika vitu vikubwa ambavyo tunatakiwa sisi kuiga katika haya, tumwangalie Ibrahim Traore ambaye ni rais wa Burkina Faso, ambaye yeye alipiga marufuku vyombo vya habari vya nchi za magharibi kuwemo na kutoa taarifa za habari. Na leo hii wamefanikiwa Burkina Faso pamoja na Mali na Niger kutengeneza chombo chao cha habari kimoja ambacho kitakachokuwa kinatoa taarifa zao wenyewe, taarifa ambazo zitakuwa zinaelezea uhalisia wa maisha ya watu wa Burkina Faso na mahusiano mazuri yaliyopo baina ya serikali na raia zake, na yale yanayofanywa na serikali mazuri kutokana na mahitaji ya raia. Leo tunaona Sasa baada ya kukamata vyombo vya habari, wakakubaliana Mayahudi katika ajenda zao ni kuhakikisha kwamba wanakamata migodi ya dhahabu ulimwengu mzima, na hasa katika bara la Afrika, kwamba ni lazima wakamate migodi ya dhahabu. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza walichofanya ni nini? Kwa mara ya kwanza ulitumika uvamizi wa kijeshi, uvamizi ambao ulifuatiwa baada ya kufanyika research na kugundua kuna sehemu gani katika ardhi za Afrika ambazo kuna madini. Baada ya research kufika kwa mezani, walichofanya ilikuwa ni kuifuata ile research inasema nini, na hatimaye kuingiza jeshi kwa ajili ya kwenda kutawala maeneo hayo kwa matumizi ya nguvu. Kwa hiyo wakaja katika nchi zetu. Baada ya kuja katika nchi zetu, kazi kubwa walioifanya ni kuchukua dhahabu. Kazi kubwa walioifanya ni kuchukua madini ya almasi. Kazi kubwa walioifanya ni kuchukua madini ya fedha na kupeleka katika nchi zao. Lakini miongoni mwa mambo waliyofanya, kama unasikia kwamba walikuwa wanachukua watumwa, maana yake wale walikuwa sio watumwa, walikuwa ni wataalamu kutoka katika nchi za Afrika waliokuwa na ujuzi. Kwa hiyo waliwachukua kwa ajili ya kwenda kuwatumikisha katika nchi zao ili wanyonye ile utaalamu walionao kwa manufaa na maslahi ya nchi yao, na hilo wakawa wamefanikiwa. Lakini katika zama zinavyoendelea, ikaja ikaonekana kwamba uvamizi tena wa kijeshi hakuna na watu wanataka uhuru wao. Lakini uhuru haukuachiwa moja kwa moja kwa viongozi wa Afrika wala wananchi wa Afrika. Waliingiza kitu ambacho kinachoitwa imperialism. Imperialism ni utawala, ukoloni mamboleo. Yaani ukoloni mamboleo vipi? Tunaingia kwako katika nchi yako, tunachukua watu. Wale watu ambao tunawachukua sisi tunawaleta katika nchi zetu, wanakwenda katika nchi za magharibi, wanasomeshwa na wanafundishwa. Baada ya kusomeshwa na kufundishwa, wanasaidiwa. Baada ya kusaidiwa, wanarejea katika nchi zao. Moja kati ya mambo wanayoyafanya kama sio mawili, moja kati ya mambo wanayoyafanya kwanza ni kuhakikisha wanaunda vyama vya kisiasa, vyama ambavyo vitakavyojivunia watu. Baada ya kuvuna watu, ndipo wataanza kutekeleza yale ambayo waliokubaliana na mabeberu na manyang'au katika nchi zao. Ikishindikana katika masuala ya siasa, kinachofanyika ni nini? Kinachofanyika ni hawa hawa ambao walikuwemo katika nchi, katika vyama vya siasa kuanzisha makundi ya uasi katika nchi zao kwa mikataba maalum kwamba tukiipata nchi yetu tukawa watawala, basi ninyi ambao ni mabepari, ninyi ambao ni manyang'au, ninyi ambao ni walafi wa mali za Afrika, tutagawana, tutawapa sehemu ya mali zetu. Na hili ndilo ambalo linalofanyika katika nchi za Afrika leo hii. Mfano kule Burkina Faso utaona palikuwa kuna makundi makubwa sana ya kigaidi, lakini yale makundi yote yalikuwa yanaanzishwa na Mfaransa, na Mfaransa alikuwa analeta jeshi, jeshi lake lipo katika nchi ya Burkina Faso kwa lengo la kutaka kupoza au kuzima au kuilinda nchi ile kutokana na makundi ya kigaidi. Lakini wakati huo huo benki kuu ya Burkina Faso ilikuwa nchini Ufaransa. Yaani wao Burkina Faso walikuwa hawana benki kuu, mpaka alipokuja Ibrahim Traore ndiye ameanzisha mfumo wa benki kuu ndani ya nchi ya Burkina Faso. Lakini hivi mfano huo ndio ambao ulikuwa unafanyika kule Mali kwa kutengeneza makundi ya waasi, ndio hayo yalikuwa yakifanyika kule Niger. Lakini wakati analalamika kama juzi hapa, anatoa kauli inayosema kwamba viongozi wa Afrika wanatakiwa washukuru sana viongozi wa bara la Ulaya. Maana yake kama sio wao, basi wao huku Afrika wasingeliweza kuwa na amani, wasingeliweza kuwa na maendeleo.
Hii ni kauli ya kiungu. Yeye Macron anazungumza maneno haya kwa sababu gani? Wakati yupo katika nchi ya Niger, wakati yupo katika nchi ya Mali, wakati yupo katika nchi ya Burkina Faso, anatengeneza haya makundi, watu wanakufa kwa njaa, watu hawana umeme, maisha tabu, uchumi mbovu. Lakini mwisho wa siku nchi hizi zinaongoza kwa madini makubwa na mengi ya uranium. Yeye anachukua uranium anaipeleka katika nchi ya Ufaransa, na wenye uranium yao hawafaidiki kitu chochote. Sasa mfano kama huu ndio leo ambao upo katika nchi yetu ya Kongo, nchi ya jirani zetu hawa wa Kongo, nchi ambayo tunapakana nayo majirani zetu wazuri. Raia wanafariki, watoto wanakufa, wazee wanapata tabu, wajawazito wanapata tabu. Lakini hii tabu yote inatokana na nini? Inatokana na makundi ambayo yaliyotengenezwa kwa muda mrefu na baadaye yakapewa nafasi ya kushiriki katika vyama vya siasa, kiasi kwamba kila ambaye aliyeshiriki katika chama cha siasa na yeye ana kundi la wapiganaji wake. Lengo ni nini? Lengo ni kugawana mali iliyopo katika nchi ya Kongo, kiasi kwamba hata wenye nchi wenyewe wanashindwa kufaidi mali zao. Sasa sisi wa Afrika tunapaswa kupaza sauti zetu na kuishauri serikali ya kidemokrasia ya Kongo kwamba tabia ya Mayahudi haijaanza jana wala haijaanza juzi. Tabia za Mayahudi kuwagombanisha watu haijaanza jana wala haijaanza juzi. Ukirejea katika vitabu vitukufu, mfano wa vitabu hivyo ni Qur'ani tukufu ambayo aliteremshiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Utaona zipo aya nyingi zinazozungumzia sifa za Mayahudi. Sifa hizi ndizo ambazo mpaka leo zinaendelea kuwepo, zinaendelea kushamiri, zimekithiri, ndizo ambazo leo zinaua watu, ndizo ambazo leo zinanyanyasa watu, ndizo ambazo leo zinasababisha watu wahame nchi zao, wawe ni wakimbizi katika nchi za kigeni. Qur'an inasema wadhkuru ni'matallahi alaykum, kumbukeni neema za Mwenyezi Mungu juu yenu. Idh kuntum a'daan, pale mlipokuwa nyinyi ni maadui. Fa'alafa baina qulubikum, Mwenyezi Mungu akaziunganisha nyoyo zenu. Fa asbahtum bini'matihi ikhwana, mkawa kwa kupitia neema zake ndugu. Fa asbahtum bini'matihi ikhwana, kwa kupitia neema zake mkawa ni ndugu. Aya hii ilikuwa inakusudia nini? Maneno haya yalikuwa yanakusudia kwamba kabla ya ujio wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mayahudi walikuwa hawaishi katika mji wa Madina, walikuwa nje ya mji wa Madina, walikuwa wanaishi katika miji ya Sham. Lakini walisoma katika vitabu vyao na wakajua kwamba kuna mtume na nabii mpya atakayekuja baada ya Isa ibn Maryam, na yeye atatokea katika ardhi ya Waarabu, lakini atahamia katika mji wa Madina. Kwa hiyo wao moja kwa moja wakakimbilia katika mji wa Madina, wakatoka huko walipo wakafika katika mji wa Madina. Na hivi ndivyo leo Mayahudi walivyo, kwamba wakishajua sehemu inakuja juu kiuchumi, basi watatoka kule walipo watakimbilia katika ile sehemu. Wakijua kwamba leo kuna nchi ambayo inaweza ikaja ikawa superpower duniani, basi watatoka kule walipo watakimbilia katika nchi hiyo. Sasa hivi ndivyo ambavyo walivyofanya. Kwa hiyo walipofika katika mji wa Madina, walikuta pale kuna makabila ya Waarabu ambayo walikuwa ni Ausi pamoja na Khazraji. Hawa Ausi na Khazraji walikuwa wana vita vinaendelea wao kwa wao. Kwa hiyo Myahudi alipofika, moja kati ya kazi kubwa alizozifanya ni kufanya istithmari al-asliha, kuwekeza katika upande wa silaha. Kwa hiyo akawa ameliteka soko la biashara ya silaha, akawa anatengeneza silaha na kuziuza. Lakini unapotengeneza silaha unaziuza wapi?
Kwa sababu matumizi ya silaha, hakuna silaha inayotengenezwa kwa ajili ya kwenda kuua mnyama porini. Silaha zote zinatengenezwa kwa ajili ya kwenda kuua watu. Kwa hiyo Myahudi akawa na kazi ya kutengeneza silaha, lakini sehemu ambayo aliyotakiwa kufanya biashara ilikuwa ni sehemu ya kuchonganisha haya makabila mawili kati ya Ausi na Khazraji. Kwa hiyo kazi yake kubwa aliyoifanya ili kuinua biashara yake ya silaha ni kuleta uchonganishi baina ya Ausi na Khazraji. Wakawa wanagombana wao kwa wao, wakawa wanafitiniana wao kwa wao, wakawa wanachukiana wao kwa wao. Kwa hiyo ile chuki na fitina iliyokuwa inatokea baina ya makabila mawili, ugomvi na vita vilivyokuwa vinatokea baina ya hizi kabila mbili, yeye ndiyo zikawa zinampa nafasi ya kuuza silaha. Yaani wakati mnajishughulisha na mizozo, wakati mnajishughulisha na mambo yasiyofaa, kumbe wenzenu wale wanaowashughulisha wanaendelea. Ndio kama vile ambavyo wakati mnajishughulisha na vyombo vya habari visivyokuwa na mandate, kusikiliza habari zisizokuwa za msingi na kuangalia mambo ya pumbao, mambo ya season, mambo ya vitu ambavyo havina faida na havileti faida kwa watoto wala kizazi chetu, ndivyo ambavyo wenzetu wanavyofanya maendeleo na kuendelea kuinuka zaidi yetu sisi. Kwa hiyo Mayahudi wakawa wanafanya hivyo. Sasa baada ya ujio wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka katika ardhi ya Maka na kuja katika ardhi ya Madina, alichofanya ni nini? Kwanza ni kuwaunganisha. Baada tu ya kuwaunganisha na kuishi salama kwa kupitia kalimatu tauhidi wa la ilaha illallah Muhammad rasulullah, ikawa ni anguko kwa hawa Mayahudi waliokuwa wanaishi katika mji wa Madina. Sasa daima unavyojua kwamba alhaqu walbatil daiman la tattafiqan, unavyofahamu ni kwamba muda wote haki na batil haviwezi hata siku moja kukaa pamoja. Kwa hiyo kilichofanywa ni nini? Kilichofanywa ni hawa Mayahudi kuanza kuingiza chokochoko ya fitna, ugomvi baina ya hizi kabila mbili, baina ya Ausi na Khazraj. Kwa hiyo wakajikuta wao kwa wao wanaanza tena kupigana upya, na wakati huo wanapigana, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yupo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anamwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hali ya kusawazisha, anawakumbusha wadhkuru ni'matallahi alaikum, yaani kumbukeni yale ambayo mliopitia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaja akawasawazisha. Sasa kumbukeni neema ya Mwenyezi Mungu juu yenu. Idh kuntum a'daan, pale mlipokuwa ninyi ni Mayahudi, mlipokuwa ni maadui. Fa'alafa baina qulubikum, mlikuwa ni maadui hamzikani, mlikuwa ni maadui hakipikwi chungu kimoja, mlikuwa ni maadui mnauana wenyewe kwa wenyewe, mlikuwa ni maadui mnahusudiana wenyewe kwa wenyewe, mlikuwa ni maadui mnafanyiana fitina wenyewe kwa wenyewe, mlikuwa ni maadui mnachukiana wenyewe kwa wenyewe, hamsemeshani. Dhaifu ni dhaifu na mwenye nguvu ni mwenye nguvu. Lakini kwa neema za Mwenyezi Mungu mkawa kitu kimoja. Fa'alafa baina qulubikum, akaziunganisha nyoyo zenu. Fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana, kwa neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nyote ninyi mkawa ni ndugu. Sasa inakuwaje leo mnagombana? Sasa taswira yangu ni nini? Taswira yangu ni kwamba uwepo wa Mayahudi katika bara la Afrika sio bure, bali haya magomvi yote, mizozo yote na vita vyote ambavyo unavyoviona kwamba tunauana wenyewe kwa wenyewe, tunatengenezeana fitina wenyewe kwa wenyewe, tunachukiana wenyewe kwa wenyewe, hatukai kikundi kimoja. Tuko radhi kuona watoto wetu wa Afrika wanahangaika, tuko radhi kuona damu ya watoto wetu wa Afrika inamwaika, tuko radhi kuona kwamba maisha ya Waafrika wanakuwa wanaishi ukimbizini, hakuna usalama, hakuna amani, hakuna utulivu. Hata mustakbali wa nchi zetu pamoja na kizazi chetu tunakuwa hatujui utakuwaje. Nyuma yake ni jambo lisilokuwa na shaka kwamba kuna kitu nyuma ya mgongo ambacho kimetutawala na kinapelekea kuyafanya haya. Sasa migogoro hii ambayo iliyopo katika nchi ya Kongo kama tulivyozungumza ni natija ya uwepo wa nchi za Magharibi kwa maslahi yao binafsi, kwa kutaka kumiliki migodi. Hawa wanatoka wapi? Mwaka wa 1901 Mayahudi walikaa chini na kuandika kitabu maalum kinachoitwa Protokolati al-Yahudia katika lugha ya Kiarabu, lakini katika lugha ya Kiingereza kinaitwa The Protocol of Yahudi. Ukiingia Google au Play Store ukaandika The Protocol of Yahudi utakutana na kitabu hiki ambacho kimetafsiriwa katika lugha ya Kiingereza, kimetafsiriwa katika lugha ya Kifaransa, kimetafsiriwa katika lugha ya Kiarabu, kimetafsiriwa katika lugha ya Kijerumani,